Na ulemavu wamejitokeza kudai kwamba hawajatambuliwa. Hii ni baada ya kukosa kuteuliwa katika bunge la kaunti hiyo. Sasa wanaomba kutambuliwa ili waweze kuwakilishwa vilivyo katika masala mbalimbali kwenye kaunti hiyo ya Kilifi.
Siku moja baada ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Kilifi kuapishwa, wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo wamejitokeza wakidai kutengwa na viongozi katika kaunti ya Kilifi.
Naomba nyinyi party za walemavu wote, sisemi ni chama gani wala ni chama gani, nasema including walemavu wote, ni lazima tusaidiane na tupiganiane sisi walemavu. Kwa hivyo nyinyi party kaeni chini. Kuna party wengine wamefanya kwao, lakini kama sisi kwetu Kilifi County hatukufanywa. Kwa hivyo tuwaomba tafadhali, walemavu tuna uchungu, hatuna mwakilishaji. Hata tukizungumza na Mwangi hapa atasema twende kule, twende nani? Kwa hivyo naomba kwa heshima na tahadhima mtuangalie na sisi, ama sisi si binadamu.
Kuona kwamba wametengwa katika uteuzi wa representative kwa county assembly. Ni haki zao kikatiba na wamedhulumika, na tumekuja kuwakumbusha wale MCA ambao wamechaguliwa kuwa kwamba wamesahaulika.
Hii inajiri baada ya kukosa kuteuliwa kwa mmoja wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Ikiwa hatutakuwa na representative, tutakuwa tumerudi nyuma sana. Previously tumekuwa na representative in one session ambayo imepita, na tuliweza kuwa na PWDs Act ambayo iko, na kwa hivyo ikiwa kwamba tutakuwa na representative, implementation itakuwa possible, na basi masuala ya walio na ulemavu yataweza kushughulikiwa zaidi. Ni haki zao kuwa wanawakilishwa katika county assembly, na nimekuja hapa ili tushirikiane na hao. Wamejihusisha katika siasa lakini hawakuchaguliwa.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Diba.
Naam, asante Roba Diba kwa taarifa.